Kututaarifu sasa, kuna baadhi ya madhara ambayo yametokea kutokana na matumizi yasiyo sahihi kwa wananchi, ama ni ile uzalendo kusema tutoe elimu kwamba ili madhara yakitokea watu wafahamu wafanye nini?
Kwanza napenda ifahamike kwamba madhara yanaweza kutokea kwa wananchi au kwa mtumiaji yeyote.
Mm.
Sio lazima yawe ametumia dawa pasipokuwa na usahihi.
Mhm.
Dawa inaweza ikasababisha madhara kwa muda wote na kwa wakati wote kwa matumizi sahihi.
Mm.
Na labda pengine tafsiri ya madhara ni nini?
Mhm.
Tafsiri ya madhara ya dawa ni matokeo yasiyotarajiwa ambayo yanaweza katokea kwa mtumiaji kwa dozi sahihi na ameandikiwa na daktari sahihi ambaye ana competence level ambayo tunaitarajia na pengine ametumia kwa maelekezo sahihi. Kwa hiyo ni matokeo ambayo hayatarajiwi. Lakini matokeo haya yanaweza kapelekewa yakachangiwa na vitu mbalimbali. Hivyo ndio tunavyo sasa tunafuatilia ili tufanye tathmini kwa nini yametokea na ni kitu gani kinaweza kafanya kuzuia.
Mhm.
Yes, kwa hiyo hiyo notion kwamba labda watu hawatumii dawa kwa usahihi, linapokuja kwenye swala la madhara ni kwamba inaweza katokea kwa mtu ambaye ametumia sahihi.
Ndio. Mm. Aha.
Pale ambapo anaweza katumia akapata madhara kwa kutumia dawa visivyo sahihi, naweza kapata tena madhara na ni madhara na yenyewe, lakini inakuwa imeingia kwenye stage nyingine tunaita ni medication error, makosa katika matumizi ya dawa.
Mm. Kwa maana hiyo, mtaalamu, hakuna wa kulaumiwa pale inapotokea madhara.
Exactly. Inapotokea madhara, labda umetumia dawa kwa usahihi, daktari alichunguza vipimo kwa usahihi, na wewe pengine ulimweleza historia yako ya ugonjwa na magonjwa mengine unayougua na dawa nyingine ambazo unazitumia, lakini bado ikakuletea madhara, hamna mtu wa kumlaumu.
Mm.
Ni kitu ambacho tunasema hakikutarajiwa. Lakini kuna wakati mwingine inaweza katokea human error, makosa ya kibinadamu. Mtoa huduma ama akasababisha makosa, akafanya makosa katika kukupa huduma. Pengine labda dawa ilitakiwa ni ya kuweka sikioni, yeye akakwambia hii ni dawa ya jicho. Ikitokea hiyo, kwa hiyo tunaita medication error. Ikitokea dawa anatakiwa kuchome kwenye misuli yake, kuchoma kwenye mshipa wa damu moja kwa moja, hiyo inaweza kukuletea madhara. Hiyo ni medication error. Kwa hiyo hapo anaweza kalaumiwa mtaalamu. Lakini kuna wakati pia mtaalamu anaweza kukupa dawa na maelekezo sahihi, lakini wewe ukaenda kuvuruga unavyojua. Hayo ni makosa pia na wewe umefanya medication error, lakini imetokea kwa upande wako wewe mwenyewe mtumiaji.
Aha.
Yeah.
Udhibiti wa haya ikiwa yanaweza yakatokea kwa wakati wowote.
Yeah, kwanza cha kwanza kama ambavyo umesema kwamba leo tumekuja kutoa kwanza elimu.
Mm.
Unajua kitu kikubwa kwanza ni watu wapate elimu kwamba ikitokea madhara yanatokea, tusianze kwanza kulaumiana.
Kabisa.
Cha kwanza ni lazima tutafute huduma ya tiba pale ambapo madhara yamefanyeje, yametokea. Hilo ni la msingi kabisa. Na kwa mtoa huduma sasa anayekupa hayo matibabu, kwa sababu umepata madhara, ni lazima atoe taarifa kwenye mamlaka. Hicho ndio kipengele kiungo katika hiyo pharmacovigilance. Tunasema kwamba tunakufuatilia taarifa za madhara yanayotokana na matumizi ya dawa.
Ya dawa.
Bila kutoa taarifa kwa yule mtoa huduma au kwa wewe mwenyewe uliyepata madhara, ukatoa taarifa kwa watoa huduma kwa kuhudumia ipasavyo, na wao wakatoa hizo taarifa wakashare na TMDA, ni kwamba kila kitu kitakuwa kinafanyika kwa njia ambazo ni bubububu.
Mm.
Kwa hiyo hatutapata takwimu sahihi wala hatutajua ni kitu gani kinachoendelea kwa dawa ambazo sisi tunafanyaje tumeziruhusu ziingie kwa ajili ya matibabu.
Mhm.
Yes, kwa hiyo tunachoshauri wananchi kwanza wapate elimu kwamba madhara yanaweza kutokana na makosa, lakini mengi yanatokana na usahihi. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayakukusudiwa.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo watoe taarifa.
Na hizo taarifa zinatolewa kwa mfumo gani?
Yes, tunayo mifumo mbalimbali ya kutolea taarifa na kupokea taarifa sisi. Kwa mfano, mwananchi ambaye amepata madhara akiamua kuitoa moja kwa moja kwa TMDA, ni kwamba anayeweza, kwa mfano aliyeko karibu na ofisi za TMDA anaweza kafika wakatoa taarifa.
Mm.
Aliyeko karibu na mtoa huduma wa afya anaweza kaenda kapata huduma na hatimaye yule mtoa huduma ndo atakayetoa taarifa. Sasa inapotokea kwamba mwananchi mmoja mmoja ameamua kutoa taarifa, kuna mfumo ya kielektroniki ambayo anaweza akatoa. Kwanza tunayo njia rahisi kabisa ambayo ni kwa njia ya simu. Whether una bando au huna bando, cha msingi simu na batani. Unabonyeza nyota 152 nyota 00 reli. Ukibonyeza hiyo itakupeleka moja kwa moja kwenye, itakuuliza labda unataka kutoa taarifa za afya, utabonyeza. Ukibonyeza taarifa za afya itakupeleka TMDA. Ikikupeleka TMDA itakuuliza je, ni madhara ya dawa au ya chanjo? Utachagua sasa whether ni chanjo au ni dawa.
Itabonyeza ni wapi ambapo ulipata dawa.
Mm.
Yes, ni wapi ulipata, labda ni duka la dawa au ni kituo cha afya au ni wewe mwenyewe ziko nyumbani, utasema. Baada ya hapo itakuelekeza hadi mwisho, utatuma hiyo taarifa. Hiyo taarifa ukiituma inakuwa haijakamilika kwa sababu mimi siwezi kujua ni kitu gani kimefanyaje, kimekutokea.
Mm.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tutakupigia simu na kukuuliza kulikoni.
Mhm.
Kwa hiyo wewe sasa utakapotoa hiyo taarifa kwa hiyo njia, lazima uwe na kumbukumbu pia kwamba kuna taarifa nimetoa, endapo nitapigiwa simu niweze kutoa ushirikiano. Na pengine ukiwa na hata hiyo dawa ni vizuri, kuwezekana kukaa na maswali ambayo tukakuuliza kuhusu hiyo dawa, nani mtengenezaji, ulimeza, ilikuwa ni ya sindano, ilikuwa ni ya vidonge, ilikuwa ni ya unga, na toleo namba, imetengenezwa lini, ime expire lini, kwa sababu kuna baadhi ya taarifa zitatusaidia sisi.
Mm. Mhm.
Kama dawa imeisha muda wa matumizi, tunaweza kujua okay, kumbe madhara haya yanawezekana kwamba kwa sababu dawa hii ime expire. Kwa hiyo kuna taarifa nyingi.
Aha.
Sasa tukiachana na hiyo njia rahisi zaidi, kuna nani mambo mengine kwa watu wenye simu za Android. Unaweza ukapakua kutoka kwenye simu kwenye website ya TMDA ambayo tunasema ni www.tmda.go.tz. Itakuletea fomu mbalimbali ambazo unaweza ukafanyaje ukatolea madhara. Utapata zile fomu tunaziita fomu za njano. Lakini kuna mfumo mwingine unaitwa SQRT ambao ukiingia kwenye wale wenye simu za Android, ukaingia kwenye Google Play Store, kwa kawaida ile ndo app ambayo watu wengi wanapakulia baadhi ya application kwenye simu, inakuletea kitu kinaitwa SQRT app. Hiyo SQRT app ina fomu tatu. Kuna fomu ya njano moja ambayo ni kwa ajili ya mgonjwa au mtu aliyepata madhara kujijazia mwenyewe, na kuna fomu mbili za njano. Fomu moja ni ya dawa, fomu nyingine ni ya chanjo. Kama madhara yako ni yanatokana na matumizi ya dawa, utachagua mtoa huduma. Sasa zile fomu za njano ni za mtoa huduma naye ripoti kwa niaba ya mgonjwa. Wewe mgonjwa ni fomu yako ni ya kijani. Kwa hiyo zile fomu zina maswali mbalimbali yatakayo kudadisi, utajaza na hatimaye ukisema bonye nani tuma, itatuma moja kwa moja kwenda TMDA. Kwa hiyo itakuwa imetufikia.
Aha.
Yes.
Asante.